Napenda ujitambulishe jina lako na nafasi ulionayo na unatokea maeneo gani?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Rafael Kamana, mwenyekiti wa CCM tawi la Masaki wilaya ya Kinondoni.
Kamara, mwenyekiti wa CCM tawi la Masaki, tuna mambo machache ambayo yanaendelea hapa kama ambavyo tunaona, haswa uteuzi wa Mheshimiwa Makonda. Wewe kama mwenyekiti wa tawi la Masaki na jopo lako mmeuchukuliaje uteuzi huu?
Mimi kusema kweli nimeuchukua kwa furaha sana pamoja na tawi langu kwa sababu kazi za Makonda tunamfahamu. Makonda amefanya kazi sehemu mbalimbali, uwajibikaji wake tunaujua. Naamini nafasi aliyo mama aliyemteua hajakosea. Najua Makonda atafanya vizuri kwenye nafasi. Kwa sababu Makonda anajulikana. Amefanya kazi nzuri, sehemu ambayo anawekwa huwa anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naamini hata hii nafasi aliyopewa, mimi kusema kweli nimefurahi binafsi kwamba mama hajakosea, ameteua mtu sahihi kwenye nafasi, kwa sababu nafasi ya uenezi inatakiwa mtu ambaye anachalika. Makonda ana uwezo huo. Makonda ana kila sifa ya kufanya hiyo shughuli. Kwa hiyo kiukweli mama hajakosea.
Mnafikiri mlikuwa mna wazo katika nafasi hii kwamba Makonda angeweza kuwa mwenezi wa chama cha CCM?
Asante sana.
Amini katibu.
Asante sana. Unajua bwana Mungu ni mwema. Kwenye siasa lote linaweza kutokea, kwa sababu siasa wakati mwingine unajua, mimi nafikiri kunyamaza kwa Makonda ndio kumfanya kufikia hapo. Wakati mwingine ndio inatufundisha na watu wengine. Ukipata shida kidogo watu watasema maneno, wewe tulia. Kwa sababu ya Mungu, Mungu ndo anayejua. Leo ile watu kila mtu alikuwa hajui kama Makonda leo ataibuka kuwa mwenyekiti wa nani mwenezi wa taifa eh? Lakini ndio imekuwa. Kwa hiyo sisi tunamuombea afanye kazi vizuri, aache kinyongo, aache watu wote walikuwa wanamsema vibaya, achae nao afanye kazi.
Na kama chama ambavyo mnaangalia kwa mwaka 2024 25, mnafikiri kuna mambo gani ambayo yanaweza yakafanyika kupitia mambo haya yote yanayoendelea?
Sawa, sisi nafikiri tujaribu kurekebisha tu ambao kasoro ndogo ndogo ambao kwenye chama chetu, kwa sababu chama chetu ni kikongwe. Unajua kwenye maisha ya kawaida kuna mwingine anaweza kaharibu, lakini basi tupate nafasi ya kusawazisha. Kama mwenezi Makonda anajua siasa, anaijua, anajua kuongea, anajua kukaa na watu vizuri. Kwa hiyo achukue muda, atumie muda huu kurekebisha mara ambako anaona hakuko sawa sawa, awasaidie viongozi wake wakuu, amsaidie mwenyekiti, amsaidie katibu mkuu, mambo yaende vizuri.
Na kama tawi katika uchaguzi wa 2024 2025, kama tawi la Masaki mmejipangaje kuhakikisha kwamba chama kinachukua nafasi yake?
Bwana, sisi tuko vizuri. Hasa mimi nasema kwa sababu mimi ndo mwenye dhamana pale na kuhakikishia sisi tuko vizuri. Mimi mfano mzuri, kata yetu ya Msasani, wilaya ya Kinondoni, tuko kuanzia kata mpaka tawi letu la Masaki, tuko vizuri. Kwa tuna uhakika wa ushindi. Hakuna mabamba kule. Sisi wenyewe tumejipanga, ni wa sisi wazuri. Kwa hiyo hatuna mashaka, mambo yataenda vizuri.
Mmeweka mikakati sawa sawa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Yaani hakuna shaka na kuhakikisha Vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Na wala hakuna shaka. Hata viongozi wenzangu tunakaa kwenye vikao vyetu tunahamasishana kusema kwamba jamani, time ndio imefika. Kwa mfano mwakani tuna uchaguzi wa serikali ya mtaa. Tuhakikishe serikali ya mtaa iko mikononi mwa CCM. Tuendelee tusubiri 2025, lakini tutaanza ni serikali ya mtaa. Tukamate basi, tunasubiri 25.
Ni vitu gani ambavyo vinakupa nafasi ya kuyaongea hayo katika mipango yenu ambayo mmeipanga?
Okay, unajua CCM ni chama ambacho kimekaa madarakani muda mrefu. Na bahati nzuri CCM ni sikivu. Kwa mfano watu, kwa mfano mambo ya bandari, sio? Watu wamepiga kelele, alitoa nafasi ya kusema. Hatimaye hata wale ambao walikuwa hawajaelewa wameeleweshwa, wameelewa. Juzi umeona amesaini mkataba, sio? Hakuna kelele. Kila mtu amefanyaje? Ameelewa. Kama ulisikia siku ile amesema kwamba hata walikuwa wanapinga wamehudhuria. Kwa hiyo ni mfano bora kwamba Watanzania sasa wamefanyaje? Wameelewa. Kwa hiyo twende hivyo.
Nilikuwa naongea na mwenyekiti wa tawi la Masaki. Mimi napenda nikuunge mkono katika hayo yote mnayofanya, na Mungu awasaidie na Mungu awabariki sana.
Asante sana.